Siku ya jana Oktoba 2, nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz amezaliwa na alisema kwamba huu mwezi ni mwezi wa kumuishi, ni mwezi wake. Jina langu ni Crown Prince kutokea Advance TV. Nini unachotakiwa ukifanye ukisikia sauti hii? Unachotakiwa ukifanye ni kumstua jirani yako. Amstue jirani yake na yake na yake, waambizane kwamba Crown Prince yuko on air. Kama mnavyojua Crown Prince huwa anawaletea habari mbalimbali na matukio tofauti tofauti ya wasanii. Kama nilivyowaambia siku ya jana, nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz alizaliwa na watu tofauti tofauti walimuishi kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia kuna mtu alijitokeza na kumuishi happy birthday mzee Simba. Huyo mtu hivi karibuni naye alikuwa WCB, lakini akajiengua, si mwingine naye ni Lava Lava. Anapenda kujiita Bite Gang. So Lava Lava alimuishi Diamond, aliposti picha ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, na kusema long life mzee Simba, thank you for the good life. Akaja akamtagi hapa Diamond Platnumz. Then after hapo Diamond Platnumz akaja akacomment ninja, akaweka emoji ya ninja. Mzee Bite akaweka emoji ya fire fire, emoji ikiwa inamaanisha moto. Sasa hii imewastua mashabiki wengi wa muziki huu wa Bongo Flava kwa sababu wiki mbili zilizopita kuna issue ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakawa wanahisi kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, labda atakuwa ana ugomvi na Lava Lava, lakini hii kitu ambayo imekuwa ni kwamba si kweli, kwa sababu kama wangekuwa na ugomvi Lava Lava asingemposti Diamond na wala Diamond asingekuja kufanyaje kucomment katika page ya Lava Lava. So nini maoni yako kwamba labda Lava Lava na Diamond wana ugomvi au kuna ugomvi wote unaendelea chini kwa chini au labda ilikuwa ni kiki? Nini maoni yako? Unaweza ukadrop maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance TV. Bye bye next time.